Wa Radio Maisha hii leo walijumuika na watangazaji, wacheza santuri pamoja na wanamuziki wa bendi katika eneo la kibiashara la Thika Road Mall hapa jijini Nairobi, ambapo kipindi cha Connect kilipeperushwa kwa njia ya moja kwa moja kutoka sehemu hiyo. Wananchi walijumuika na watangazaji Mwende wa Macharia pamoja na Clemo na kujifurahisha kwa maandalizi ya siku ya wapendanao, yani Valentines. Waliokuwepo walitunukiwa zawadi kama maua na vifurushi vya zawadi, huku mziki ukipigwa na bendi maarufu ya Hart-the Band.
Being Valentine on Sunday, tumeamua to just come and celebrate na fans wetu. I mean, it's been a while tangu tukutane now, so we chose TRM kukuja to have a good time with them, share flowers, share, I mean, chocolates, and just basically have a good time. Oh, it's amazing. Hapa angalia huko juu. Angalia huko juu. Sasa hivi wamerudi ndani tu. It's crazy out here, it's happening. And the best thing ni kwamba we also it's an opportunity to get new listeners. As much as kuna wale mafans wetu wamekuja, akina Matoshi Kuku, akina Sospita, akina wengine na wasahau majina, lakini the most important thing ni kwamba kuja hapa tumekuja kutafuta new fans and interact with already ambao wana exist.
Mi napenda hip hop na hizi nyimbo za kina Diamond pia nazipenda, kaa ya Diamond exactly nazipenda hizo.
Tulifeel ni kitu poa sana kuja hapa kuconnect pia na mafans wetu through Radio Maisha hii Valentines. Juu unajua Valentines ni month ya love, na sisi kama Hart-the Band sisi ni watu tunapenda sana kuongelea mapenzi. Juu unajua one thing about love ni ati love ndo inatuconnect kama watu. Unajua love ndo inafanya world ina go round. Juu unajua Kenya tuna believe peace, love na unity, na love iko katikati, juu hiyo ndo inashikanisha hizo zote mbili.